Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa awamu hii ya makala haya, makala mazuri kabisa, makala ya uhalisia. And this time round, makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka mtaa wa Donholm, Nairobi, ya mtaa ambao unapatikana viungani mwa jiji kuu la Nairobi. Ilikuwa ni mwaka wa 2017 March, okay? Na mgeni wangu Lilian Blessed akawa mgonjwa, but in her case it became so crazy. At one point ikawa kana kwamba ni mtu ambaye amekata roho. Of course, Kipsengwe. But let me tell you, akiwa in that state, because you know when this was happening alikuwa admitted in hospital, ambayo atakuwa anatueleza mwenyewe. Akiwa in that state ya mtu mwenye ni kama sasa ametoka katika mwili huu, she saw things, things, and these things she's the only one who can tell you what they were. Lilian, Hello, how are you?
Yes. I'm fine, thank you.
We thank the Lord that finally we are here.
Yeah.
Kwa sababu tunajua kwamba wakati ambapo watu wanasema mambo ambayo Mungu amewafanyia katika maisha yao ni jambo ambalo ni la muhimu zaidi, so that uwe mtu wa kumfanya na mwingine ahisi ya kwamba kumbe huu ugonjwa ambao uko katika maisha yangu hutaniangamiza. Ni ugonjwa ambao kwa njia moja au nyingine unamletea Mungu utukufu.
Yes.
So I believe ya kwamba katika muda ambao tutakuwa nao ukitupa ushuhuda huu utakuwa ni wa baraka sana.
Amen.
So it was back in 2013 March that you fell sick.
Not 2013.
I mean 2017.
2017.
Yeah.
Yes. Yeah.
Nini hichi ambacho kilifanyika?
Kwanza nilikuwa ni mtu nimeokoka.
Yes.
Na niliokoka 2008.
Ehe.
So nilipookoka sikuwa naishi Nairobi.
Yes.
Nilikuwa naishi Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Yeah.
Kaokoka mwezi wa 4. So mwezi wa 6 rafiki yangu akaniita kukuja Nairobi, nikakuja Nairobi.
Huo mwaka wa 2008.
Yeah, 2008.
Okay. Yeah.
So wakati nilikuja Nairobi nilikuwa nafanya kazi. That is why rafiki yangu aliniita nikuje, akanitafutia kazi ya saloon. Na nilikuwa hairdresser. So nikaendelea kukaa, nikaendelea kufanya kazi na baadaye nikaanza kujuana na watu.
Yes.
Yes, unajua ukiwa kwa biashara unajuana na watu, Networking.
Networking. Yeah.
So wakati nilikuwa Umoja pale nilikuwa nafanya kazi Umoja. Nikakuja nikapata kazi ya saluni hapa Donholm. Phase 5.
Yeah.
Sasa wakati nilipata kazi pale Donholm Phase 5, msichana mmoja alikuwa client wangu akaniintroduce kwa a servant of God. That woman alikuwa, she's a pastor.
Okay.
Alikuwa anaishi hapo Phase 5.
Yeah.
And huyu mama alikuwa mjamzito. So unajua wamama wakiwa wajawazito saa ingine mtu anataka tu akae kwa nyumba.
Yeah.
So alitaka mtu wa kumtengeneza kwa nyumba. Wakati tuliconnect na yeye, mi nikaenda kumtengeneza kwa nyumba. Kupata ni mtu ameokoka, tukashikana tukawa marafiki. Na tukaanza kukua pamoja. Now in a few days tukiendelea kukua marafiki na biashara na kanisa, akaniintroduce kwa pastor mwingine. Huyo pastor alikuwa rafiki yake, alikuwa anaishi Donholm. Na huyu pastor alikuwa anakuwa na meetings kwa nyumba.
Yeah.
Hakuwa amefungua kanisa. So wakati tulikuwa tunaenda meetings, nikapenda sana vile huyo mtumishi alikuwa anafundisha neno.
Yeah.
Ya, nilipenda sana mahubiri vile anafundisha.
Yeah.
Sasa
So that is still in 2008?
No, now that was 2012.
Okay. Oh, sa umekaa umejuana na watu na nini. Yeah, I get it.
Nimekaa, hiyo ilikuwa 2012. So nikaendelea kukaa na huyu mtumishi. Sasa ikafika wakati alitaka kufungua kanisa. Mi nikatoka Deliverance Church. Nikasema sasa nitamjoin juu alikuwa anafungua kanisa. But in a short while nilikuja akaanza kufanya mambo haikuwa mazuri. Yeah. Si unajua tu sisi wote ni wanadamu. Na mimi nilikuwa najua ati pastor hawezi tenda dhambi. Hiyo ndio kitu ilikuwa kwa roho yangu. So ile kitendo alifanya mimi ikaniumiza moyo. Ai, nikaona sasa nikaanza kukufa moyo.
Nikasikia vibaya because ile kitu alifanya actually haikuwa kitu mzuri. So nikasema kama hivi ndio wachungaji wako, mimi sitaenda kanisa. Kanisani. Nikasema sitakuwa naenda kanisa. Nikasema nitakaa nyumbani. Sitakuwa naenda church.
Like you are done, done, done.
Yes. Na sitakuwa natenda dhambi. And you know you cannot say that hautakuwa unaenda church na hautatenda dhambi. But that was my mind. So in the process, ile kitu vile unajua mtu amekukosea ukaumia, nilianza kuiongea sana. Nikaambia watu.
Oh, about the pastor?
Yes. Ninaambia watu hata wa kanisa, hata watu wa nje.
With an aim ya kumharibia jina ama with what aim?
Yeah, that was it.
Because now you are hurting.
Yeah, I'm hurting. So ninajaribu kuambia watu ndi at least watu wasiende kanisa yake. And actually many people walitoka kwa hiyo church. There are some people ambao walitoka Yeah.
Through the words you spoke.
Tulikuwa watu wawili wenye walikuwa hurt. So we took that opportunity.
Mukaongea.
Tukaongea kabisa. Na tukakosana na yeye. Yes. Tulikosana ile ya hata kwa message angenitumia message, mi ningemtumia message ya kumtukana.
Na ni pastor?
Yes.
Huko unaogopa kupata laana?
Sikuwa naogopa. Okay, to me nilikuwa naona ile kitu amefanya, nilikuwa naona sasa yeye hata hastahili kuitwa pastor.
Oh, so you felt you are justified?
Yeah. Nikaona sasa yeye ako na makosa sana.
So whatever he did, without even mentioning it, it's something that affected you directly.
Yeah. Yeah, it affected me directly.
All right.
So na nikamchukia kabisa. So in the process, pastor mwenyewe alirudi akaona alifanya makosa, akakuja kwangu kwa nyumba, akaniomba msamaha. Sa wakati aliniomba msamaha, mi nikamwambia tu mimi nilikusamehe, nilikusamehe, sina neno na wewe. Lakini ukweli ni kwamba hiyo kitu ilikuwa bado inaniuma na bado nilikuwa naiongea vibaya. So nikakaa one year kama siendi kanisa yoyote. And after one year, kuna
In this one year, were you praying? Were you seeking the Lord?
I was just praying kwa nyumba tu ile tu, yes. Ile tu ya kuomba tu, lazima uombe. But mambo na kuenda kanisa nilisema sitaki.
So after this one year?
After this one year nikakuja nikaona hapana, sifai kukaa hivi kwenda bila kuenda kanisani. So ule kijana mwenye mimi na yeye tulikwazwa na ule pastor akaniambia kuna kanisa ya CFF inakuanga hapa opposite Greenspan na huwa wanaomba sana, si tuende kesha? Because tulikuwa tumezoea kuendanga kesha every Friday. So it just came a time I was missing it.
This kijana is a gentleman.
Yes.
Are you just friends or you are dating or anything?
No, we were just friends. Okay, I can say we were in the same church. So when the thing happened, hata yeye alitoka.
Ah, all right.
Yeah.
So you started going to CFF?
Yeah. So hatukuwa tunaenda service. Tukasema tutaenda, mi nikasema tuende kesha. It was on a Friday. Akakuja kwangu akanipitia, tukaenda kesha. So when we went to kesha that Friday, mi nikasikia like I'm revived. And now nikasema what I will do, sita join church, sitakuwa nakuja Sunday, takuwa tu nakuja hizi kesha peke yake, just to pray alone. So yeye hata alienda tu hiyo church only that one Friday peke yake, hakuwa irudi tena. Mi nikaendelea kwenda, nikaenda for one month. And then one month nikawa nasikia yenyewe hapa mahali ni kuna uwepo wa Mungu. Nikasema I wanted to try a Sunday service. Nikaona yani I'm just being revived every time. So nikasema I would like to join this church, lakini sitaki kujuana na mtu yoyote kanisani. Najua kama pastor, we ni pastor, mtu amekuja kanisa mgeni, utataka kujua ametoka kanisa gani. Akaniuliza, wacha nikamwagia story yote vile mambo ilikuwa. Akaniambia huyo pastor chenye alifanya ni mbaya, ni makosa. But being, akaniuliza bado anahubiri, nikamwambia yes. Akaniambia juu bado anahubiri, hii maneno usiaiambia mtu mwingine, Na umsamehe.
Wachana nayo.
So mi aliniambia yes, nilisikia, but nilisikia tu sahii aliongea, nikatoka hapo. Nikitoka hapo I just continued with the same story. Bora nikutane na mtu anamjua huyo pastor, tamwambia.
What happened and all that.
Hey. Yeah.
That was the story.
Yeah.
Kwanza tukipatana watu tunajuana na tunajua chenye alifanya, that is the topic we would always speak.
Okay.
So after nimejoin CFF nikakutana na msichana mwingine, she's a gospel singer na anajua huyo pastor. Akaniuliza kama naongeanga na huyo pastor. Kaambia huyo kwanza hata siwezi muita pastor. Kamwambia huyo hata usiniambie ni pastor, siwezi muita pastor.
Hamuogopi kutojudge?
Ni ujinga.
Yeah.
Yeah, the Bible says my people suffer because of lack of knowledge.
Yeah.
Yes.
So mkaendelea kuongea kuongea.
So huyu msichana akaniambia
So all that you're saying is connected with the sickness that will come and share.
yes, yes, yeah, yeah.
Really?
It's connected.
Here?
Actually it was the real source of the sickness.
Mkaendelea.
Sasa huyu msichana akaniambia niende niombe huyo pastor msamaha. Kamwambia mi siwezi muomba msamaha kwa sababu yeye ndiye alinikosea, so siwezi muomba msamaha.
Na aliwahi kuja na akakwambia kwamba I know what I did was not the right thing.
Akaniambia yes.
You just let it go, but you continued talking anyway.
Yeah. So nikamwambia siwezi hata muita pastor, huyo si pastor.
Yeah.
Na huyo msichana akiniambia alikuwa mkali sana, na mimi sasa nikakuwa mkali kumliko mpaka aka cool down. Hiyo story ikaisha hivyo.
Yeah.
So mambo ikanyamaza vizuri, mi nikaendelea na maisha vizuri. And nilikuwa nafanya kazi Naivasha.
Yeah.
Yes, I used to stay in Nairobi, lakini nafanya kazi Naivasha.
But huh? Okay.
Yeah.
Saloon bado?
No, so nilikuwa nafanya both.
Yeah. Okay.
Naivasha nilikuwa nafanya kwa hoteli. And sasa saloon, sasa vile nilipata kazi ya hoteli, saloon ilikuwa part time.
Yeah. Okay.
Nikiwa off, kama sina kazi ndio nafanya kazi ya saloon.
Okay. So you continued working, working, working. Yeah.
Yeah, and the things were going good.
Yeah.
That is now 2015, 2016. Ilipofika 2016, mimi mambo yangu yalianza kubadilika kabisa. Finances.
Na by 2016 bado unaongea ile story?
Yeah. Bado tu yani huyo pastor yani, alafu yeye alikuwa ni anaweza kaa kwa muda ananitumia message.
Atokagi hapa. Yeah.
Na message ananitumia si mbaya, ni ya kunisalimia kujua ninaendeleaje, lakini chenye nitamjibu matusi.
Oh, kwa hasira na yeah.
Na ni ya kwa hasira. Na ni wale wanajua nianze kuambia pastor so and so amenitumia message hivi na hivi, nimemjibu hivi na hivi. Nikishawaambia vile nimemjibu, wataniongeza idea.
Aha.
Wataniambia mambo zingine zenye nafaa kumwambia.
Yeah.
And I will actually type and send the message.
Kuchochea, kuchochea.
Yeah.
So 2016 things started going south.
So 2016, yeah. So, you know, I am working, I'm being paid. Niko na kazi ya saloon, na hii kazi ya saloon mimi nilikuwa na shuka wa mama wakubwa sana. Watu wakubwa wenye wanaenda kwa nyumba ya mtu in a day natoka hapa hata na 10,000.
Ah. So financially umeomox.
Naenda na financially, yes.
Wanasema kuomoka ile.
Yeah.
Ehe.
So wakati hata nilikuwa nafanya huko Naivasha, there is a time nilikuwa nafanya kwa reception. Kulikuwa na wakati wa Safari Rally. So wakiwa wamekuja tukapata pesa mingi sana.
Yeah.
Nikasema hii pesa nataka kuiweka kwa fixed deposit, izae, nataka kufungua my own salon, niache nini kuajiriwa.
Yeah.
Mi nikaweka pesa nikanyamaza.
Yeah.
So wakati mambo yangu ilianza kwenda vibaya financially, okay, 2015 mtoto alikuwa amejoin, is it 20? Yes, my girl, my daughter alikuwa amejoin form 1. So you know I have the school fees.
Yeah.
Nafaa kulipa school fees, nafaa nilipe rent, I have to eat.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikajipata hii pesa ninapata hainisaidii. Ikafika mahali hata kulipa school fees nikashindwa. That is now the year, niseme tu all 2016. Nilikuwa tu in troubles, madeni.
So pesa unalipa lakini inamea mabawa.
Yes, sijui inaenda wapi.
Yeah.
Yeah. Ninakiwa Naivasha, ninarudi, nikirudi Nairobi naenda church. So hii 2016 ilipofika December, mi nikaona hapana. It looks, because I am also praying, niko na madeni, By then nilikuwa nyumba nilikuwa nimefikisha around 85,000.
Ooh, na ni Nairobi ile moja unajua.
In Nairobi. It was just the grace of God. Shule nilikuwa na one full year sijawahi lipa school fees. Lakini mtoto Mungu alimpea tu neema shuleni tu anasoma tu. So nikaanza kufikiria, ninaomba, ninatubu, ninalilia Mungu, naambia Mungu kama kuna nimetenda dhambi Mungu anisamehe. Ninagonjeka gonjeka, ile kugonjeka kidogo tu.
Ukipona.
Yeah. Ile nagonjeka kidogo ni kama malaria, ni kama kuchoka, ninapona. Naenda hospitali, napewa madawa, ninarudi nakuwa sawa. On and off and I am using money. So nikapata pesa mingi ninaitumia hospitali. So nikafikiria, najua nilikuwa nafanya kazi kwa Muhindi. Kasema hapana, it looks like hawa Wahindi ni kama there is something they are doing.
Ameroga pesa hii yao. Ukaacha kazi?
Nilikuwa natafuta kazi kwingine sasa. So nikaanza kutafuta kazi Nairobi. Kasema hata afadhali nitafute kazi Nairobi. So nilipotafuta kazi nilipata kazi Rongai in a hospital. Because nilikuwa nafanya physiotherapy. Nikapata kazi kwa hospitali huko Rongai inaitwa Soita Physiotherapy. Nikaenda. So wakati nilipata Disemba wakaniambia nianze kazi January. Nikatoka Naivasha by January nikaanza kazi. And now pale nilikuwa nalipwa every week, every Saturday.
In Naivasha that is?
No.
Oh, this new job now in this hospital.
Yeah, this new job. Lakini nikilipwa pesa on Saturday, on Monday nitaomba jirani fare ya kwenda kazini.
Na umelipwa vizuri tu?
Nimelipwa vizuri. January ikaisha. Kuingia February it is still the same. Sasa nikaanza kuhisi nikitembea niko na stress, nikitembea nasikia na hema. Na mimi unajua nimeelewa, nimefanya human anatomy. So ninaelewa some signs of sicknesses. Niko kama mtu ako na diabetes. Lakini ninajiangalia mwili sina diabetes. Nashindwa, but the signs zenye niko nazo ni kama za diabetes.
Ni za mtu,
Yes. Na nikashindwa, nikaomba, nikasema Mungu, ninalilia Mungu every time, ninafunga, ninatubu, there is no change. So February 2017, tarehe 24 nikitoka kazi jioni. Nilitoka kazi, nilikuwa nimefanya physiotherapy. Na huyo client kando na kulipa alinipatia 3000. Akaniambia hiyo ni yako.
Tip.
Yes. Mimi 3000 nikifika kwa nyumba jioni nilikuwa na 160 shillings.
Okay. Hii ingine ulipeleka wapi?
Ile kitu nikiangalia yenye najua yenyewe nimefanya, nimenunua supper na nimebuy shoes za kazi. Sasa najiuliza kwani pesa imepotea aje?
Na shoes ni kama pesa ngapi ulibuy?
Shoes nilibuy za 300. And then I bought supper na fare.
Na supper. Hizo zingine hujui ziko wapi?
Hizo zingine sijui ziko wapi. Ai, sasa ninaangalia kesho nataka nirudi kazi. Hii 160 haitanitosha fare ya kwenda na kurudi.
Yes.
So inabidi tena niende kwa ule jirani mwenye naombanga fare. Na huyo mama alikuwa ananipea tu. Si ati ananikopesha.
Anakupea tu bure?
Yeah.
Okay.
So that night nikishakula niliingia kwa bathroom kuoga na nikasikia tu pain. Nikasikia tu kulia. Kasikia uchungu tu yani kwa moyo, ile kitu ninapitia. And by then mtoto alikuwa amefukuzwa. Landlord ameniandikia notice ya kuhama. Sijui nitaenda wapi. So nilipoingia pale nikafikiria hizo vitu zote, nikaanza kulia in the bathroom, nikaanza kuomba. Na nikiomba sikuwa naomba Mungu anisamehe. Nilikuwa naomba nasema nimetubu, sioni Mungu akinisamehe, bado napitia mateso.
So unatubu nini?
Mi nilikuwa tu ile ya Sijui ile general ya God forgive my sins.
Oh, ile general.
Hata hujui ni dhambi gani.
You don't specify, you're just like, Let me just generalize, just in case akiona hapo in between yenye atapata anisamehe hiyo.
Yes, I don't specify. Anisamehe. And actually I realized there is nothing like that. When it comes to repentance you have to confess.
Ungama dhambi.
Lazima uungame dhambi.
Ndio.
So mimi nilikuwa naomba hiyo ya general. And now nikasema I have been praying for mercies. Na Mungu Amekataa, umekataa kunisamehe. Now God, I don't need your mercies. I need judgment. Na nikaambia Mungu, judge me righteously. Yes. I cried. I was so bitter. Nilikuwa naomba hiyo maombi nikilia kabisa.
That very night.
That very night. Mpaka majirani walisikia nikilia na uchungu. 3 hours nikilia nikiambia Mungu, mimi nataka hukumu, sitaki msamaha. And I told God, kama inakufurahisha uniue, you just kill me, but usinipeleke
kuzimu.
Kuzimu, nisiende kuzimu. So after praying that prayer nikatoka, hata sikuoga, nikaenda nikalala. Kesho yake mi nilienda kazi vizuri. Second day nikaenda kazi, third day nikaenda kazi. So hii third day nikirudi jioni ilikuwa 28th. Ilikuwa on 28th February. So nikirudi hivi, nikifika kwa nyumba, nikishapika, nikienda kulala, mi nilisikia baridi tu. Baridi imenimwagika kwa mwili, ni kama nimemwagiliwa maji ya barafu. Ninatetemeka. Na ile nyumba nilikuwa naishi, nilikuwa nalala chini. Because nilikuwa nimefika mahali hata vitu kwa nyumba, nyumba ilivunjwa nikiwa kazini, nikaibiwa kila kitu. Nikawa sasa sina chochote. Ninalala chini. Mimi nikalala. Nyumba ilikuwa ni kama hall, haikuwa na anything. Ilikuwa tu na kale ka mattress nilipewa na rafiki na ka duvet ka kujifunika.
After guys broke in na wakaiba.
Eh.
So baridi.
Baridi ikaingia kwa mwili, nikaanza kutetemeka. Sasa nikashindwa, hii baridi inanimwagikia hivi kwa nini? In 20 minutes baridi ilikuwa imeisha. Nasikia moto. Lakini ile moto ni joto. Yaani ni kama umeingishwa kwa shimo la moto unachomeka. Mwili ilikuwa inachomeka yote. Alafu ninatetemeka. Meno hii ilikuwa inagongana in 20 minutes. Sasa hapo
So you forgot about everything that you were doing.
I forgot about everything. Mimi sasa nikaanza kuomba nikililia Mungu nikimwambia anisamehe. Naambia Mungu, forgive me, Mungu niponye, I need your mercies. But in this mi sikuwa nakumbuka ile kitu ya niliitisha judgment. Haikuwahi kuwa kwa akili yangu. So nikaendelea hivyo moto kwa mwili, ikifika kitu saa 6 ya usiku nikaanza kutapika, kukohoa, na ninakohoa natapika na natapika damu.
Hey.
Ikifika asubuhi mimi hata uzuri vile nililala sikuwa nimefunga mlango. Sikuwa nimefunga mlango, ilikuwa tu vile nilirudisha mlango tu nikiingia kwa nyumba nikitoka job, sikukumbuka kufunga.
Na ulikuwa solo? Your daughter was not around?
Yeah.
Okay.
Alikuwa shule, ilikuwa Kakamega. So wakati alikuwa amefukuzwa shuleni because of school fees, alienda kwa my sister Eldoret.
So in the morning you couldn't do anything?
Anything. Okay, niliamka sasa ikifika 6, so ninatafuta usaidizi. Me, I can tell you, kutoka mahali nilikuwa nimelala nikienda nje sikuwa natembea. Nilikuwa najifuruta hivi. Nikienda hivi najishika hivi chini najifuruta. Nikitoka nje. Katoka nje nikaenda kwa jirani nikagonga. So kugonga, huyo mama akatoka. Kuangalia vile niko alishtuka. Akanishika akanirudisha kwa nyumba.
Mpaka kwa jirani umeenda hivi?
Eh. So kufika pale na kuongea ninashindwa. Sa akakimbia akasema vile ni kifua, akaenda akaninunulia antibiotics na painkiller akaniletea. Nikameza. So nilipomeza asubuhi ikifika kitu kama saa 4 hivi nikaanza kusikia maumivu inapoa. Nikajua kumbe ilikuwa tu ni hiyo kifua juu vile nimemeza antibiotic sasa nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Sasa kausingizi kakakuja, unajua sasa sikuwa nimelala the whole night. Kausingizi kalipokuja hivi, nikienda kulala hivi, mimi nilisikia sauti kubwa.
Audible voice?
Audible voice inaniambia, why did you SLUNDER the servant of God?
Are you for real?
Yes. Why did you SLUNDER the servant of God?
Nikashindwa, unajua mimi kile kitu nilikuwa nafanya kwa ule mchungaji si kujua ni slander, because mi nilikuwa najua what I am saying it is true.
Uko hurt, you in pain, like
And actually what happened, it is a reality that has evidence until today. Si kitu ati nilikuwa nadanganya. Ilikuwa ni ukweli, na katika mambo yote nilikuwa naongea hakuna chenye nilikuwa naongezea. Nilikuwa naongea the real thing chenye alifanya. But Yes.
Why? Ati, hebu rudia.
So why did you slander the servant of God?
You heard it with your
I heard it with my ears.
Wow. Hey, mwadhani. Now, mpenzi mtazamaji, ha, okay. According to what napata hapa, sijui kama wewe unapata hiyo, ni kwamba it is hii kuongea na kumsema yule mtumishi, licha ya kwamba kilichofanyika ni cha kweli, ndicho kimemwelekeza dada yetu mpaka pale ambapo amefika, na sauti imemjia ya kwamba mbona wewe, mbona ukazungumza mabaya kumhusu mtumishi wa Mungu. Na usiku huo hakuwa amelala. It was crazy. Ameamka anatembea kwa tumbo vile, akienda kutafuta usaidizi. Amepata antibiotics, amekunywa kidogo, and then kausingizi kamerudi, then pap, niambie, mbona wewe ukazungumza mabaya kuhusiana na mtumishi wa Mungu? Sasa wewe ukiangalia vizuri unaona kama hiyo testimony inaweza ishi leo? Never. Hiyo testimony haiwezi isha leo. And of course I'll tell you what you don't want to hear. Ya kwamba next Sunday tutakuja kujua after she heard the voice what happened. And remember I told you ya kwamba ilifika na mahali akawa mgonjwa, and at one point akakuwa ni kana kwamba mtu ambaye hayuko tena. Mambo aliona. Tuonane Sunday, Kamiti is my name. Lakini kesho ndani ya Raushwa. Bye bye.